Yes guys, ni aje, habari gani? Ya kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. Leo nimekuja na tutorial nyingine, nataka tujifunze jinsi ya kupiga biti ya amapiano. Yes, na kawaida ya mapiano tempo zake ni kuanzia 112, 13 mpaka 14, hata 11 unaweza ukafanya, lakini sana sana ukitaka mapiano nzuri ndio hiyo 12, 13 mpaka 14. Ila leo amapiano yetu nataka tutumie tempo ya 113. Yes, 113. Yes, hakikisha unakuwa na melody kichwani, then ndio unaipiga kwenye FL Studio. Yes, hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuseti tempo. Hatua ya pili unakuja hapa kwenye snap to grid, unaweka 1 ya 4. Yes. Hatua ya tatu unatafuta sample ambayo itakuwezesha wewe kupiga biti yako. Yeah, inafungua labda hiyo Sytrus. Yeah, naangalia yanachukua labda hiyo Deep 3. Unaofuata nyingine unafungua ndani ya piano roll, unakutana na kinanda hiki. Yes, kwa hiyo katika hichi kinanda unakuwa na kliki kwa utaratibu kile kitu unachohisi au kitu ambacho unapenda wewe kisaundi kwa wakati huo. Yeah. Ya, kama unataka labda hii code iliyopiga ijirudie kwenye upande wa pili, unaweza ukaminya control A then control B. Ya, alafu huku mbele ndio una uwezo wa kubadilisha ili ziwe tofauti na huku mwanzo. Yes. Yes, ukishakamilisha hapo kupiga bezi lako unaangalia ufanye tena kitu gani ili liwe lina saundi nzuri zaidi. Yes, unakuja unaipanga maeneo kama haya. Unapotaka kupanga labda hapa kinanda chako ulichopiga, unakuja hapa kwenye line unairudisha, then ndio una uwezo wa kupanga vizuri bila kinanda chako kucheza. Hapa ni wala niongezee kinanda kingine. Hakikisha unakuwa umehisi uweke kitu gani ndio unapiga. Yeah. Kwa mfano umeweka hapa kinanda chako, unataka ziwe kwenye mfumo fulani wa aina mbili, unaweza ukaweka hapa na hapa, maana hichi kinanda na hiki ni viko sawa. Yeah, nilikuwa nataka biti yangu hapa islide hapa ili base. Ukitaka kitu kislide, yani kipe dum, unakuja una click hapa. Yeah, then ndio unaweka sehemu ambayo unataka islide. Yeah, au tunaweza tukamia control A then control B. Yes. Na hii yenyewe ya kwanza unamia control A, control B. Kija mbele hapa unaisogeza mpaka hapa ili base yetu huku mbele hiyo tofauti na mwanzo. Yes, ukishamaliza hapo, ili uendelee kupata vibe vizuri zaidi, ili sasa ulete ile reel ya mapiano, unabidi uje kwenye upande wa drum ili sasa ndio ikupe ule muonekano wa beat ya mapiano. Na click pattern number 2 hapo, Then unaweka hapa kwa ajili ya kutafutia zile snare, shaker, yeah. Yeah, kutafuta snare zako na anza kuzipanga hapa. Ukishamaliza kupiga snare zako, unakuja unazipanga huku kama kawaida, unarudisha kwenye line hapa yeah. Yeah, tunaweza tukachukua hata hii. Yes, baada ya hapo unaweza uka search hata shaker. Yes, tunazifiti tempo hapa. Yes. Ya, unaweza ukaweka hata shaker mbili au tatu, lakini ukazibalance kwa kuzishusha sauti. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza kuweka kick. Na kiki za mapiano zinakuwa ni zile soft kama kiki ya hip hop haitakiwi. Yes. Kwa hiyo unatafuta kiki hapa. Ya, na kama mtu unahitaji sample ya plug unaweza ukanicheki hapo kwenye namba yangu hapo juu, ukajua tufanyeje ili na wewe uwe nazo. Yeah. Tunaweza tukachukua hata hii. Tunaiwekea hapa. Yes, baada ya hapo unaweza ukaweka kwenye master hapa, ukaweka plug ya Brad Overdriver. Yes, hii inasaidia biti kuwa na punch, yani na nguvu. Alafu hii fruit limiter una mute au unaweza ukaidelete, ni wewe. Yeah. Ukishaweka hiyo Brad Overdriver, kwa sababu inakuwa inainua sana mziki, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unakuwa unavi balance. Yes, baada ya hapo unaweza kuangalia kitu gani kingine uongezee kwenye beat yako ili iwe nzuri zaidi. Yes, sasa mimi nilikuwa nataka kwenye hii bass yangu hii niongezee, nifanye kwenye mfumo wa chords, yani kwenye piano. Yes, labda nachungia kwenye plug ambayo inaweza kuniwezesha kufanya hicho kitu. Nafungua labda Morphine. Yeah. Na copy chords ya kwanza then na paste hapa kwenye Morphine. Alafu naipandisha juu. Alafu hizi za mwisho na hizi za juu hizi nazitoa hapa. Alafu naipanga kwenye mfumo wa chords. Yes, kwa vile hii hapa chords na hii ni sawa, kwa cha kufanya hapa tunaweza tukatoa hii alafu tukakopi hii hapa. Kukopi ni una click shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto unagandamiza, then ndio una paste yako mbele. Alafu hizi za juu na zetu tunazijazia.
Fanye sasa hapa hii chords yetu hii unaweza ukazishusha hizi za juu chini hapa. Yeah. Yeah, alafu tukaiwekea kwenye pattern yake. Yes. Yes, alafu unaweza ukamenya hat 0 kuichekecha hapa ili iwe kwenye mfumo wa live. Yes, kwa hiyo hapa unaweza kuongezea tena kinanda chengine ambacho unahisi kitafaa zaidi kwenye beat yako. Yes. Hakikisha unakuwa kuna kitu umehisi ndio unakifanya. Yeah, unaweza ukaja hapa kama kitu unataka ipige kwa staili hiyo hiyo, afu mbele yake unaweza ukaja hapa ukaweka kivuli chekundu then ukamenya control B. Mimi kuna issue nyingine hapo nimehisi naweza nikaifanya, kwa hiyo unakuwa unaongezea. Yes. Yes, na ukiona kinanda chako kinavyo sound ya hujafeel, unakuwa na uwezo wa kukibadilisha sound nyingine. Yes. Yes. Kwa hiyo hapa ukishakamilisha kupiga kinanda chako kwa staili hiyo, ndio unaweza ukapiga zile log drums zile. Ding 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 ding. Yeah. Log drum unaweza ukaipata hapa kwenye insert, hapa unakuja hapa kwenye present hapa, then unakuja hii hapa log drum. Na hii hapa ina setting zake kwa yale mahitaji ambayo unataka isound. Ya, unaweza kuwa unaisetia huko. Ya, lakini vizuri zaidi inabidi uipige then ndio uanze kuset ile sound ambayo unaitaka. Yes. Yes, unaweza ukakopi code yako ya kwanza then uka paste hapa kwenye log drum ili upate ile code inayofaa. Kwa vile hizi hapa zisha chini tunazitoa hizi, then tunatoa na hizi hapa. Basi.
Na hii tunaitoa. Ding, ding. Yes, ukishamaliza kupiga log drum zako unaweza kumia control A then control B, paste yako mbele huko, alafu unaivuta hapa. Kwa ukitaka useti sound yako ndio unakuja hapa. Yeah. Yes. So guys, kufikia hapa nadhani ni mwisho wa tutorial yetu. Kama ulikuwa mwanzo mpaka hapa tulipofikia, nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza. So tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zetu kwa wakati ulio sahihi zaidi. Yeah guys, enjoy music. Thanks for watching. Yo.